Mwana HAS_BILLION, naomba nikukaribishe kwenye kurasa za magazeti live kutokea HB Media, of course tukikusomea habari kubwa zaidi ambazo zimeonekana kwenye kurasa za mbele za magazeti. Na leo nitaanza na gazeti la Uhuru ambapo naambiwa habari kubwa zaidi inasema majangili yadhibitiwa. Ni moja kati ya habari pia ambayo imeambatana na habari picha ambayo inamuonesha waziri wa mali asili na utalii nchini Tanzania ambaye alikuwa akiwakilisha hoja zake bungeni. Lakini pia DC Nyang'anywe afariki dunia ni moja kati ya pigo kubwa zaidi ambalo pia nchi ama taifa imekutana nalo. DC Nyang'ware afariki dunia. Mchungaji pia ni moja kati ya habari yake ambayo inaonekana hapa. Lakini pia unaambiwa wameweza kutupa namna ambavyo unaweza ukajikinga na corona. Of course pia ni moja kati ya habari ambayo inaonekana ukurasa wa mbele wa gazeti la Uhuru. Unaambiwa vaa barakoa kujikinga dhidi ya maambukizi ya COVID-19. Ni habari pia ambayo inaonekana ukurasa wa mbele wa gazeti hili la Uhuru, nami ninalisoma kwako ili uweze kuona ni nini ambacho kinaendelea zaidi. Kuna habari picha ambayo inaonyesha namna ambavyo majangili yamedhibitiwa. Kwa mfano tunaona hapa wameandika TANAPA, wameonyesha ujangili, wameonyesha wanyamapori, wameonyesha jeshi USU, lakini pia wameonyesha namna ambavyo wewe unaweza ukajidhibiti na taifa. Wamesema hifadhi za taifa. So moja kati ya habari picha pia ambayo inaonekana ukurasa wa mbele wa gazeti hili la Uhuru. Lakini vile vile ninalo gazeti la Nipashe ambapo habari kubwa zaidi ambayo inaonekana hapa inasema corona ya poka trilioni 2.5 za utalii. Corona ya poka trilioni 2.5 za utalii. EWURA kurejeshewa maji, na wanasema EWURA kuwarejeshea maji wote waliokatiwa huduma. Wabunge walioko da waitwa polisi. Wabunge wote ambao wametoroka bungeni wameitwa polisi jijini Dar es Salaam. Of course ni kufuatia pia habari ambayo alikuwa ameshaitoa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, namzungumzia Mheshimiwa Paul Makonda, wa kuweza kuhitaji wote walio Dar es Salaam ambao wako wanazurura kurudi mara moja bungeni. Lakini pia Mheshimiwa Makonda alikuwa ameshatoa maagizo, iwapo kama kuna ambaye atakaidi agizo lake basi atatakiwa kuripoti kwenye kituo kilicho karibu na yeye. Na tayari wabunge wote kwenye gazeti la Nipashe wanaambiwa walioko da waitwa polisi. Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Job Ndugai anasema anataka wabunge wa Chadema kurejea ama mishahara yao yote kuathirika. Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Job Ndugai anasema anawataka wabunge wa Chadema kurejea au mishahara yao kuweza kukatwa. Ni gazeti la Nipashe, gazeti ambalo nimelipokea asubuhi hii leo. Vile vile linalo gazeti la Mwananchi ambapo habari picha inaonyesha viongozi hapa, inamuonesha Mheshimiwa Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini pia na watu wengine wawili ambao wanaonekana kwenye habari picha ambayo pia we mwana HAS_BILLION unaweza ukawa unaiona. Vile vile ameweza kuambatanisha pia habari kubwa zaidi ambayo imepewa kipaumbele, inasema Mwambe, nimeitwa na Spika Dodoma, nimeitikia wito. Na hii ni baada ya spika ambaye ameweza kutoa angalizo kwa wabunge wote wa Chadema kuhakikisha kwamba wamefika na wameingia bungeni kwa ajili ya kuitii amri. Waziri ataka NIMR, yani NIMR, itafiti upya dalili za corona, kwa sababu kila mmoja amekuwa akitaja dalili zake. Leo utaambiwa ukiwa tu na mafua ama kifua, mafua makavu, basi una dalili ya corona. Lakini kuna ambao wanakuambia ukiwa na dalili ya mafua yale ambayo sio makavu tena, sio kikohozi tena kikavu, basi wewe pia hiyo ni moja kati ya dalili za corona. Kwa hiyo waziri ameweza kuitaka NIMR itafuti upya tena dalili za corona ili kuondoa mkanganyiko miongoni mwa raia. Waziri Kigwangalla anasema maelfu ya ajira hatarini kwenye utalii. Ukurasa wa pili Ameweza kufafanua mambo yote hayo na tayari HAS_BILLION ishakusogezea hiyo habari kupitia gazeti hili la Mwananchi. Vile vile ninalo gazeti la Mtanzania Fikra ya Kinifu, unaambiwa mishahara mafao wabunge Chadema iko shakani. Lakini pia wizara yaja na mikakati kunusuru utalii uchumi kutokana na janga la C0R0NA. Sukari Dar es Salaam yaadimika, bodi yatoa maelezo kwa nini sukari imeadimika. Vile vile ninalo gazeti la Majira ambapo habari kubwa zaidi ambayo inaonekana ukurasa wa mbele ya gazeti hili ni dalili za ugonjwa wa C0R0NA utata mtupu. Hii ni baada ya ripoti ambazo zimekuwa zikitolewa nchini, ripoti ambazo zimetolewa juu ya wagonjwa kuonekana zinatofautiana na wale ambao wanapatikana nje ya Tanzania. DC wetu Nyang'wire afariki dunia. Wabunge waliokaidi saa 24 za Makonda waitwa polisi, na vifo vya C0R0NA pia kuchunguzwa upya. Haya yote ni kufuatisha kila ambacho kimeweza kutolewa na waziri, lakini ni kufuatana na tatizo la dalili kutofautiana na dalili za wenzetu ambao wanaishi nchi za ughaibuni. Vile vile Jamvi la Habari ametupatia pia habari ambayo inasema wezi wa posho kikaangoni, MBOWE amesema atemeshwa uongozi bungeni, yani MBOWE apinduliwa bungeni. Ni habari ambayo inaonekana ukurasa mbele wa gazeti la Jamvi, gazeti ambalo limetufikia asubuhi hii ya leo, of course ikiwa ni siku ya Ijumaa mnamo tarehe 8 mwezi wa 5 2020. Wizara ya iagiza NIMR kujikita kwenye utafiti mwingine mpya tena. Fanya haya ili uweze kujikinga na C0R0NA. Ni habari pia ambayo inaonekana ukurasa wa mbele wa gazeti la Jamvi la Habari, na wametupa njia kama tano hivi. Njia ya kwanza ni kuhakikisha kwamba unanawa mikono yako mara baada ya kushika ama kujigusa kwa vitu mbalimbali ambavyo vinaguswa na watu wengi. Nawa mikono yako kwa maji tiririka. Lakini pia ametuelekeza namna ambavyo inabidi uweze kupiga chafya. Hautaki kupiga chafya ukiwa umejiachia tu, kwa sababu una uwezo wa kuambukiza watu wengine iwapo kama utakuwa hatarini na maambukizi ya ugonjwa huu ama utakuwa tayari umeshaathirika. Acha kugusa sehemu wazi kama machoni, puani na mdomoni vile vile. Jamvi la Habari wametusogezea habari hii asubuhi hii ya leo. Of course nami kabidi nisogeze kwa ajili yako wewe mwana HAS_BILLION. Vile vile ninalo gazeti la Jiji ambapo habari kubwa zaidi ambayo wao wameiweka ukurasa mbele, wanasema kumekucha, MBOWE apinduliwa bungeni, Ndugulile aiagiza NIMR tafiti ugonjwa wa C0R0NA, DC Gwiyama afariki dunia, ofa feki ni moja kati ya habari ambayo inaonekana hapa. Lakini wabunge waliopo dao watakiwa kuripoti polisi, ni habari ambayo inaonekana ukurasa wa mbele kabisa wa gazeti hili la Jiji. Vile vile ninalo gazeti la Tanzania Daima, sauti ya watu, ambapo naambiwa karantini wabunge Chadema yatesa serikali bunge, lakini JPM RC Makonda polisi wajitosa, spika awatisha. E bwana, unaambiwa baba amuua Hausigelo amficha kwenye sandarusi. Habari mbaya sana hii. Tundu Lissu amgeuzia kibao Ndugai. DC mwingine azimika ghafla. Polisi wapongezwa kukamata, wamesema Nchambi. Ni moja kati ya habari pia ambayo inaonekana ukurasa mbele ya gazeti la Tanzania Daima, gazeti ambalo limetufikia asubuhi hii ya leo, nami kabidi nilisogeze kwa ajili yako wewe mwana HAS_BILLION. Tulikuwa na gazeti la Tanzania Daima, gazeti la Jiji, gazeti la Jamvi la Habari, gazeti la Majira, gazeti la Mtanzania, gazeti la Mwananchi, gazeti la Nipashe, gazeti la Uhuru. Nikutakia asubuhi njema, endelea kuwa mfuatiliaji mzuri wa HAS_BILLION.
Kama ni mara yako ya kwanza kututembelea ndani ya HBTV Bill HAS_BILLION, nitage HB HAS_BILLION ndo majina yangu. Fanya kusubscribe kisha bonyeza pia alama kikengele ambacho kinajitokeza mara baada ya kusubscribe, ili kwa kila update punde tu itakapokuwa imejitokeza masaa 24 nitahakikisha nazileta kwa ajili ya kwako. I'm out.